Kwa Chalinze huku mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 31 Disemba mwaka huu, inatarajiwa kukamilika. Sasa katika ziara yetu leo tulikuwa tunahimiza hilo kwamba lazima jitihada zifanyike ili kusudi iweze kukamilika, sehemu zote tulizopitia ziweze kukamilika tarehe 31 Disemba mwaka huu kama walivyoahidi na kama tulivyokubaliana katika makubaliano, katika mazungumzo yaliyofanyika mwishoni. Kama mnakumbuka ni kwamba kwa huku Chalinze mradi huu mkataba wake ulisainiwa mwaka 2015 na kazi ilitakiwa ianze tarehe 23 Novemba mwaka 2015 na ilitarajiwa ikamilike nafikiri mwaka 2017 Februari, mwezi Februari tarehe 22 Februari 2017, lakini wakachelewa, wakaongezewa muda mpaka Juni, tarehe 4 Juni mwaka 2017. Wakachelewa tena kuongezewa muda mpaka tarehe 31 Oktoba mwaka 2017 na bado hujakamilika. Sasa hii imetukera sana. Imetukera sana, na kuna hatua zilizochukuliwa za kumwadhibu mkandarasi. Tayari kuna hatua zingine zimechukuliwa, kuna akaunti maalum imefunguliwa sasa, sio kama ilivyokuwa zamani. Escrow account imefunguliwa ili kuhakikisha kwamba hela zinatoka kutoka kwa wanaofadhili mradi huu, wanaotoa fedha, wanaotukopesha hela ziweze kuingia katika hiyo account, ziweze kutolewa sasa kwa ajili ya kumlipa main contractor mwenyewe, lakini vile vile na wale subcontractors waweze kulipwa kwa wakati kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo na hatua nyingine mbalimbali tutaendelea kuchukua, hata upatikanaji wa vifaa navyo tunataka vingine vipatikane hapa hapa ndani ya nchi badala ya kusubiri kutoka India. Tuungane tena pamoja na adhabu aliyopata sasa aweze kukamilisha mradi huu ili ifikapo 31 aweze kukamilisha, aweze kukabidhi.